Dulla Makabila tayari ameshatoka na sasa hapa tumeweka video ambayo Dulla Makabila akizungumza vitu gani ambavyo ameambiwa humo ndani wakati yupo katika mahojiano yeye na kituo cha polisi, lakini pia mwanasheria wake pia utaweza kumsikia hapa, na kikubwa zaidi kwamba dada yake mwishoni pia amefunguka vitu vingi sana. Sasa nimekokea namna ambavyo Dulla Makabila amezungumza vitu vingi baada ya kutoka katika kituo cha polisi siku ya leo.
Zungumza ya kuzungumzika. Nimepewa tarehe ya kuja kuripoti tena ya, lakini ni hivyo, naambia kwamba kuna matatizo ya nini, mambo ya mitandao.
Nani amekushtaki?
Mimi nilivyoambiwa ni kuhusiana labda na posti yangu,
Posti ambayo inamhusu nani?
yani ni wimbo ule ndio kama unaonekana unaleta shida.
Kwa shida ni wimbo. Sio maneno labda ambayo yanaendelea, labda watu wasema umeshtakiwa na Manara.
Jamani, hebu subiri ni nani, mimi ni wakili wake, sawa?
Tukusikilize na wewe.
Jeshi la polisi, jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, si mnajua?
Sogea mbele kaka, usamahani lakini. Ndio.
Na kazi yake ni kulinda watu na mali zao, sio? Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote, kama inaweza kutokea mambo yote maasi au chochote kibaya kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa hiyo sasa la kusema kwamba si nani amekuja kushtaki nini nani, hiyo hapana, kwamba jeshi la polisi lenyewe.
Mteja wako sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani? Kwa sababu taharuki watu wanatamani kujua.
Tunategemea njiwa wengi sana.
Una lolote Dula sema.
Da.
Chochote kwa mashabiki zako na watu labda pengine wanatamani kufanya kazi na wewe.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama, unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni na nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo, lakini all in all mimi nimeenda, nimehojiwa,
Na mamlaka nyingine. Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi? Imeishia wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo mengine nadhani tuwe uvumilivu kwa sababu haya mambo yako chini ya jeshi la polisi, kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa mimi nadhani tu tuwe tu wapole. Sawa? Mambo yote yatakayotokea huko mbele mtataarifiwa.
Sasa hivi mteja wako yuko huru kuendelea na shughuli zake.
Yuko huru kuendelea na shughuli, ndio maana unamuona hapa. Unamuona amesimama mbele yenu, yuko huru kabisa.
Na nyimbo kama kawaida endelee kuposti, ndio?
Jamani, yuko huru, mnaelewa maana yuko huru eh? Kazi zake zinaendelea, yuko huru.
Amesema
Kama litatokea jambo lolote lile, mtataarifiwa.
Yuko huru kwa dhamana au ni
Yuko, msimuona yuko huru hapa, ameitwa kuhojiwa.
Okay.
Si mnaelewa maana kuhojiwa? Ehe, sio kama anatuma amefanya, ameitwa kuhojiwa na jeshi la polisi. Sawa jamani?
Okay, sasa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Ngonyani.
Konyani, ambaye ni wakili wa Dulla Makabila.
Ni wakili wa Dulla Makabila.
Okay.
Okay, sawa.
Nashukuru sana.
Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio?
Imeeleweka.
Sawa kabisa.
Nawashukuruni sana jamani.
Yeye uweze kumwambia mpa nafasi akawapa neno moja mashabiki zake wenye taharuki, sababu anaweza akakosa show bana, watu wakajua labda ana jambo kubwa linaweza.
Dulla, kama una neno la kuwashukuru kuwepo hapa, washukuru.
Jua ana issue gani?
Issue kama mnavyofahamu kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mnayafahamu waandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo ameitwa kwa sababu hayo kuhojiwa ili kutuliza hali iliyokuwa kwenye mitandao. Kuna taharuki nyingi zinaendelea, si ndio? Kila mtu ana maswali yake, kila mtu ana majibu yake, wanajijibu wenyewe.
Ni jamhuri
Lakini jeshi la polisi ndo amepewa wito na jeshi la polisi, sio mtu mwingine.
Sio Manara.
Jeshi la polisi, sio Manara.
Okay, kwa hiyo ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme iko chini ya nani?
Sawa, na umesema taharuki hapo, kuna issue ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika.
Jeshi la polisi.
Elezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo tatizo ni hilo, yani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya. Unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au kwa hivyo unaweza kuleta shida.
Okay. Na unaruhusiwa kuperform lakini, si ndio?
Na wimbo na perform kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Mimi nadhani hilo nililijibu hilo.
Leo
Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali naomba lisiulizwe tena.
sawa, sasa leo aje amefanya interview Manara.
Amesema leo.
Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiachwa sijui achika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma anacho yeye, yani kwamba ZAYLISA yupo naye yeye, wewe hata uongee unapoongea.
Mwanamke yuko kwa kwanza hela, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, yani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara.
Amefanya interview
Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Wewe unaviona, ngoja basi kwanza. Yaani hiyo kauli ya kusema ati chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kweli kauli kama hiyo?
Hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona. Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye haje aliona.
Lakini hata juzi Haji alizungumza juzi kwenye mazungumzo na waandishi wa habari.
Tusizungumze kitu ambacho hatujakiona.
Kuna interview juzi alifanya Haji Manara.
Inatoa.
Za yeye na Manara, sababu ndio watu ambao wana vita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita ukishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye, labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tunaomba sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sasa mzuri. Mtu yeyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sio tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake kafika eka siri, sio mtu mzuri kwake.
Lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote ile kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu huko sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini kwa taarifa tulizopata kwamba si Dulla Makabila peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini tuna muziki wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja. Ila wengine pembeni sio kushangilia, wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni. Nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake, hao wanamsaidia kucheza.
Okay, hadi wale ambao wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani, tafuteni amani, muongee vizuri. Sasa anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili. Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo hana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwenye familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo. Maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutokuvaa nguo nyeusi. Jambo la polisi na pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ile damu hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeleta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini?
Hii inaashiria kama huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nilipoona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo angemwagika damu.
Yako unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa. Kwa hili linaloendelea.
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo, asirudi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki.
Ila wewe bana.
Ungemshauri nini shoga yako?
Wewe ni kwani ndo kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Lakini kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, tujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai. Kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja, ilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sio unanielewa?
Na ni clip ya
Alikuwa anapendana naye, mambo mpita.
Hii clip ya siku nyingi au?
Clip ya muda sasa achana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wako maana mbembelezi, mabembelezi lazima yeye, bado vijana wale. Sisi tena watu wazima tutabembeleza nini?
Bwana.
Mila mwisho hii.
Imekuwa siku ya leo baada ya Dulla Makabila kutoka na dada yake Amina Vikoba amesisitiza kwamba kama ni kweli ZAYLISA na Haji Manara ndio ambao umemshtaki mdogo wake katika kituo cha polisi, basi ushoga yeye na ZAYLISA umekufa hapo hapo. So keep watching Bongo Touch TV.